Leo nataka nitoke na mpenzi wangu Seya, ujue Seya nakupendaka sana. Vaa vizuri mpenzi wangu upendeze, donge liwashike, mabusu moto moto, mimi na wewe mpaka kufa mama ye.
Bana, ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na Millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba na leo tuko na nguli wa muziki Mzee Nguza. Mzee, shikamoo.
Marhaba baba.
Pole na majukumu.
Nashukuru Mungu, asante.
Naam, habari za masiku pia.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema sana. Yeah.
Sawa, poleni pia, nimesikia mmepata msiba.
Ndio, mke wangu amefiwa na mama yake mzazi, kwa hiyo tumezika toka Jumatano, na ndio maana niko hapa leo. Asante.
Poleni sana.
Asante bwana, tumeshapoa.
Licha ya kufiwa, lakini tunaelekea tarehe 14 siku ya wapendanao, na we ni miongoni mwa watu waliotajwa kwamba utakuwa sehemu ya burudani ya siku hiyo. Pengine ungependa kuambia nini Watanzania na mashabiki wa mziki ambao wanakufuatilia?
Nashukuru Mungu. Mi nawakaribisha wote kwa sababu ni Valentine ya siku ya pendanao tarehe 14 mwezi wa pili 2021. Mahala patulivu sana Sea Cliff. Waje kwa wingi waone vitu ambao kwa miaka mingi naona watakuwa hawajaviona, hawajasikiliza. Waje kwa wingi wapate. Nashukuru sana, wakaribu sana.
Sawa, Mzee Nguza, dunia na Watanzania kwa ujumla wanafahamu misukosuko ambayo ulipitia katika maisha wewe pamoja na mwanao, na watu walitamani pengine kupata mengi kutoka kwako, hususan kwa burudani za kimuziki. Kazi zako hadi sasa hivi zimefikia hatua gani?
Nashukuru Mungu. Mimi ni muumini wa Kikristo. Tunakuwa na ile kusamee na kusahau ile imepita, tugange yajayo, tuendelee. Kama siku wapenda nao tutafanya nini? Maisha yangu nimefanya nini? Hii ni kitu kizuri sana. Asante.
Na pengine Mzee Nguza, sawa, tumeshasamehe na mambo yamepita. Wengi wangetamani labda ulivyorudi sasa uraiani, mbali ya kujishughulisha na muziki, pia kuna jambo gani lingine ambalo unalifanya?
Mimi mbali na muziki sina kitu kingine zaidi. Mimi ni msanii wa muziki wa dance, wa live. Ndio maana hata playback siwezi kufanya. Nafanya ile live concerts, live dance. Yeah. Nimeprepare vitu vingi ambayo surprise mtaviona siku ya wapenda nao tarehe 14, waje kwa wingi waone kitu gani nimefanya mimi. Ndio.
Hadi sasa labda kuna nyimbo ngapi ambazo tayari ushaziandaa?
Kwa sasa hivi nimefanya nyimbo tuseme itakuwa karibu 6 kwa sababu nimefanya 2 na Kasim na 4 na Papi. Yeah.
Kwa ukongwe ulionao na chumvi uliokula kwa sasa hivi ukiangalia sanaa ya muziki wa Tanzania iko katika mwelekeo gani?
Unajua watu wengi hawaelewi sana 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 ni generation, ni kitu ambacho kinakwenda kwa wakati uliopo. Kwa sababu mfano kama jeans uliovaa hii, mimi nimevaa miaka 70 huko iliyopita. Hii hivi hivi. Lakini jina tu ndio ilikuwa inapishana kidogo. Sisi tulikuwa tunaita Tina Bull, sio Tina Bull na Centre, yani vishati hivyo hivyo ulikuwa unavovaa hivi. Na sisi tulivaa kwa 70, 72, 73 hivyo hivyo. Unaona ni generation ilipita ikaja kurudi tena. Na muziki ni hivyo hivyo. Muziki inakwenda, ndio maana utakuta sisi mfano sisi wasanii tunakuwa up to date, yani tunakuwa kwenye generations. Kwa sababu mimi leo mfano Nguza nikitokea nikivaa Pecos au zile platform, utaniona mtu ajabu kidogo unajua. Unaona? Kwa sababu ile arts zangu lazima niwe kwenye generation hii ambayo Diamond yupo, Alikiba yupo, Konde Boy yupo, lazima niwe kwenye generation hiyo hiyo tu. Kwa sababu kama siende na hiyo generation mimi nitakuwa nime
Na ni vipi unaweza kumudu sasa ushindani wa generation ya vijana wa sasa, na ukizingatia wewe tumekuzoea sana kwenye muziki ule pengine tunasema wa taratibu?
Hiyo ndio makosa. Unajua muziki ni, narudia tena, ni generation. I doesn't matter kusema mzee nini, hapana. Muziki ni muziki tu. Kwa sababu muziki wangu unaweza kupendwa na wewe ambao wewe ni kijana. Muziki wangu unaweza kupenda na kikongwe Unaona muziki ni generation. Imate kusema bwana huyu huyu hapana. Nakwenda kwa wakati tu. Mimi nakwenda na vijana pamoja tu. Si unaona kama hivi sasa niko na Kasim. Yeah. Mimi nimeanza kufanya na Solar Thing mapema tu. Mimi generation hii nimeanza kufanya nao kazi siku nyingi. Watu tu hawakutambua. Like, yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinatumika sasa hivi sana sana na wasanii wa kizazi kipya ni juu ya matumizi ya mitandao, hususan kuonyesha kama wana boost labda kazi zao ili zionekane zinafanya vizuri. Aliyakuwa malalamiko yamekuwa mengi kwamba kazi wanazofanya zimekuwa nyingi zikitegemea mitandao. Pengine kwako hili ulishapata maarifa yake ama experience?
Of course kama uende na generation ile ya wakati huo utakuwa umepotea. Kwa sababu kama vitu vinakwenda kwa mtandao, lazima uende kwenye mtandao. Sasa usipokwenda kwenye mtandao unafanyaje sasa? Sababu wewe umepotea. Lazima uende na mtandao. Lazima tukubali ni wakati wa mtandao.
Yes bana, kama tulivyoweza kumsikia nguli wa muziki mkongo mwenyewe Mzee Nguza ambaye tumeweza kuzungumza naye kupitia Ayo TV na Millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba, ripota nguvu. Endelea kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye website yetu kwa jina la Millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo.